Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alisema Jumatatu kwamba mzozo na waasi mashariki mwa nchi hiyo unaweza kuvuruga maandalizi ya uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Desemba 20. Tume ya uchaguzi ya Kongo ilianza kuandikisha wapiga kura Februari 17 katika jimbo la Kivu Kaskazini ambalo baadhi ya sehemu zake zinakaliwa na waasi wa M23, wanamgambo wanaoongozwa na Watusi ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Kongo kwa karibu mwaka mmoja. Mapigano hayo yamesababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao, jambo ambalo limezua wasiwasi kuhusu uwezo wa jimbo hilo kuandaa uchaguzi wa wabunge na rais baadaye mwaka huu. Kuendelea kwa vita mashariki mwa nchi yetu kunahatarisha mchakato wa uchaguzi ambao tayari unaendelea kutokana na kuhama kwa watu wengi kutoka katika maeneo ya mapigano na ukosefu wa usalama na kutoweza kufikiwa kwa maeneo haya, Tshisekedi aliwaambia mkutano wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu. Mgombea wa chama tawala cha Nigeria Bola Tinubu alikuwa mbele katika hesabu ya kura baada ya uchaguzi wa rais wa Jumamosi, ambapo matokeo ya awali ya Reuters katika majimbo 15 kati ya 36 yalionyesha Jumatatu, lakini vyama vya upinzani vilijiondoa katika mchakato wa kuhesabu kura vikielezea wasiwasi juu ya udanganyifu. Hesabu ya matokeo ya awali ya tume ya uchaguzi yalionyesha Tinubu wa chama tawala cha All Progressive Congress APC akiwa mbele kwa takriban kura milioni 4.26 dhidi ya Atiku Abubakar wa chama kikuu cha upinzani cha People's Democratic Party PDP kwa takriban kura milioni 3.26. Mgombea Peter Obi wa chama kidogo cha Leba alikuwa katika nafasi ya tatu na takriban kura milioni 1.77. Uchaguzi huo umekumbwa na matatizo ya vifaa na teknolojia na imesababisha katika maeneo mengi kuweka matokeo ya moja kwa moja kutoka kila kituo cha kupigia kura hadi kwenye tovuti yake, kama tume huru ya uchaguzi INEC ilivyoahidi kufanya ili kuhakikisha wazi imekuwa changamoto. Na shirika la Umoja Mataifa la chakula duniani WFP limesema hii leo Jumatatu kwamba bila msaada wa dharura wa dola milioni 450 haitaweza kuendelea na utoaji wa chakula mwaka huu nchini Siria, ikiwemo pia kwa watu walioathiriwa na tetemeko la ardhi la hivi karibuni. Harrison Kamau anatuarifu zaidi.
Naibu mratibu wa WFP nchini Syria, Ross Smith, amesema kuwa bila kuwepo kwa fedha hizo watalazimika kupunguza idadi ya watu wanaopokea misaada, wakati hilo likifanyika baada ya kutokea kwa tetemeko la ardhi pamoja na mzozo wa kiuchumi uliopo nchini humo. Wakati akizungumza kwa njia ya video na wanahabari kutoka kwenye mji mkuu wa Damascus, Smith amesema kwamba watalazimika kupunguza msaada kwa asilimia 50 hadi 60 ya watu milioni 5.5 wa Syria wanaopokea msaada kila mwezi iwapo hawatahakikishiwa kuwepo kwa misaada ndani ya miezi 2 au 3 ijayo. Kutokana na miaka 12 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, zaidi ya watu milioni 12 nchini Syria wanahitaji msaada wa chakula, huku wengine milioni 3 wakiwa kwenye hatari ya kukosa usalama wa chakula. Kudorora kwa uchumi ndani ya kipindi cha miaka 3 iliyopita kumepelekea watu zaidi wa Syria kujipata kwenye hali ya umaskini. Tetemeko la ardhi la Februari 6 na ambalo lilisababisha vifo vya takriban watu 5900 na kujeruhi maelfu wengine, kando na kuongeza matatizo miongoni mwa wakazi, limesababisha changamoto kwenye upelekaji wa misaada ya kibinadamu. Februari 13, serikali ya Rais Bashar al-Assad iliruhusu kwa muda uingizaji wa misaada kupitia vituo viwili vya mpaka wake na Uturuki.
Naendelea kusikiliza matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, ikitangaza kutoka Washington DC. Jumuiya ya Mataifa ya Afrika ya Magharibi, ECOWAS, ilisema jana Jumatatu kwamba tume huru ya uchaguzi ya Nigeria, INEC, ilishindwa katika ahadi zake kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuchelewa na kuwasilisha kimakosa vifaa kwenye vituo vya kupigia kura. Tume ya uchaguzi imekumbwa na matatizo ya vifaa na teknolojia ambavyo vilisababisha kushindwa katika maeneo mengi kuweka matokeo moja kwa moja kutoka katika kila kituo cha kupigia kura hadi kwenye tovuti yake kama ilivyoahidi kufanya ili kuhakikisha wazi. Majimbo kadhaa yaliahirisha upigaji kura kutokana na vurugu za uchaguzi au changamoto za vifaa, alisema mwangalizi mkuu wa ECOWAS Ernest Koroma. Kulikuwa na kuahirishwa kwa uchaguzi katika baadhi ya vituo vya kupigia kura katika majimbo ya Lagos, Imo, Bayelsa, Rivers na Enugu kutokana na ghasia za uchaguzi au changamoto za vifaa, aliongeza. Hakuna sharti la kisheria kufanya hivyo, lakini kushindwa kwa tume ya uchaguzi kutimiza ahadi yake kulisababisha matokeo ya kusanywa kwa mikono ndani ya vituo vya kuhesabia kura vya kata na serikali za mitaa kama katika uchaguzi uliopita. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa alitangaza Jumatatu kupungua kwa dhahiri Uwepo wa wanajeshi wa Ufaransa barani Afrika kufuatia kujiondoa huko nchini Mali na Burkina Faso baada ya miaka mingi ya kupigana na wanajihadi huko. Mabadiliko yatatokea katika miezi ijayo kwa kupungua kwa dhahiri kwa idadi yetu na kuwepo zaidi katika misingi hii ya washirika wetu wa Afrika, Macron alisema kabla ya ziara ya mataifa manne barani Afrika. Kujipanga huku upya hakumaanishi kujiondoa, alisema. Tutasalia, lakini kwa uchache zaidi. Tutafanya mafunzo zaidi, kuwapa vifaa zaidi na kwa karibu zaidi na askari wa ndani kulingana na mahitaji yao, alisema. Baadhi ya ngome za kijeshi zinaweza kuwa vituo vya mafunzo, wakati nyingine zitakuwa ngome za ushirika, aliongeza. Macron alisema watabadilika na kuwa na wanajeshi wachache wa Ufaransa na kuongeza wa Afrika katika idadi ya wafanyakazi wao.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka Washington DC. Katika taarifa tulipo kipaumbele hivi leo ni kwamba wataalam wa maswala ya kiusalama kutoka nchi 17 za Kiafrika wamesema kwamba nchi za Kiafrika zinapaswa kushirikiana ili kutokomeza usajili wa watoto wadogo. Wataalamu hao wamekubaliana kutekeleza mkataba wa Vancouver unaonuia kukomesha uandikishaji wa watoto katika jeshi. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanos Karemera anaripoti zaidi.
Mkataba wa Vancouver unaelezea wazi kwamba hakuna taifa hata moja au kundi la wapiganaji ambalo linaruhusiwa kuajiri watoto wadogo katika makundi ya wapiganaji. Hata hivyo, kwa miaka kadhaa iliyopita, tatizo hili limejitokeza hasa kwenye mataifa yenye migogoro yakiwemo yale ya Kiafrika. Makubaliano haya pia yanatoa nafasi kwa mataifa kuhakikisha haki za watoto zinalindwa, mojawapo ikiwa ni pamoja na kuwalinda dhidi ya kuingizwa kwenye mapigano. Sasa wataalamu wa kiusalama wanaokutana mjini Kigali wanasema ijapokuwa ni vigumu kutamka kwamba wamefanikiwa, hakuna hatua iliyofikiwa. Meja Jenerali Chaplain Hamis Edward anatoka katika jeshi la Sudani Kusini, taifa ambalo limekuwa likikumbwa na mizozo ya wenyewe kwa wenyewe.
We went ahead by putting the principle into action by screening.
Tumeanza kutekeleza makubaliano haya kwa kuwahamasisha waasi wanaoipinga serikali. Tulifanikiwa kuwashawishi na wao kukubali kutia saini mkataba huo, na mwisho tulikuja kuwapata watoto 48 ambao walikuwa kwenye makundi hayo ya wapiganaji. Naweza kusema kwamba mkataba huu wa Vancouver umetusaidia sisi kama nchi ya Sudani Kusini ambayo kama mnavyojua tumekuwa kwenye matatizo. Rwanda ina watoto wenye kupatikana katika shughuli za kijeshi, lakini kama nchi ambayo iliwahi kukumbwa na mauaji ya kimbari dhidi ya jamii ya Watutsi ina uzoefu wa tatizo hilo. Meja Jenerali mstaafu Ferdinand Safari ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Dalea ambayo hujihusisha na kutetea maslahi ya watoto dhidi ya kuingizwa kwenye vita.
Gishaka first of all ubushake bwa politiki. Iyo ubushake bwa politiki bubuze.
Bado kuna changamoto lukuki, maana kwa baadhi ya mataifa hakuna utashi wa kisiasa kwenye utekelezwaji wa makubaliano haya, maana mataifa mengi yanasema tu kwa mdomo, lakini likija swala la utekelezaji inakuwa ni shida. Ripoti maalum ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu usalama wa watoto kwenye nchi zenye mizozo imeonyesha kwamba zaidi ya watoto 6,000 ulimwenguni waliingizwa kwenye shughuli za kijeshi kabla ya wakati. Robert Doya Nanima ni mtaalamu kutoka tume maalum ya Umoja wa Afrika anayehusika na mapambano dhidi ya unyanyasaji wa watoto kwa kuwaingiza katika mapigano.
It's true there are high numbers of children affected by armed conflict.
Ni kweli kwamba kwa baadhi ya sehemu takwimu za watoto wanaokumbana na athari za vitendo hivi ziko juu. Hata hivyo, hatuwezi kukata tamaa. Makubaliano ya Vancouver yalianzishwa miaka 5 iliyopita. Silvanos Karemera, Sauti ya Amerika, Kigali.